Madaktari nchini umetoa makataa ya siku 14 kwa serikali, la sivyo ufanye mgomo wao. Aidha, kulingana nao, serikali haijafikia ahadi zake kwao.
Huenda huduma za afya zikatatizika kuanzia wiki ijayo katika hospitali kuu ya Kenyatta kufuatia makataa ya siku 14 ya madaktari kwa serikali.
For the union makes us strong.
Kulingana nao, mishahara yao ni duni na wamedai kuwa wamekuwa wakipokea nusu ya malipo wanayopaswa kulipa kwa huduma wanazotolea wananchi.
We are seeing Kenyatta National Hospital discriminating against doctors and against healthcare workers, where some they are paying half the salaries that are being paid to the rest. And therefore, Kenyatta National Hospital will be issuing a strike notice of 2 weeks beginning next week.
Aidha, muungano huo pia umedai nyongeza ya mishahara kwa madaktari wote nchini Kenya, wakibainisha kuwa kufuatia kupitishwa kwa mswada tata wa fedha, asilimia 52 ya mishahara yao kwa sasa ni ushuru, na hivyo basi wanashinikiza majadiliano ya dharura na wasimamizi wa Wizara ya Afya ili kutatua mgogoro huo, kwani imekuwa ni miaka 7 sasa tangu nyongeza ya mishahara.
That Finance Act, our payroll, or rather our salaries, 52% of it will go to tax. And as such, the NEC of the union has resolved to demand for a salary increase for doctors across the country. We are demanding for collective bargaining agreements to be rapidly negotiated so that we can have salaries that are commensurate to the changes in the market price of commodities.
Vilevile, chama hiki kimekashifu hatua ya mapendekezo ya Rais William Ruto ya nyongeza ya ada ya hazina ya bima ya matibabu inayopendekeza ada ya asilimia 2.7 ya wafanyikazi na ongezeko la shilingi 500 kwa ambao hawajaajiriwa.
So we are saying there's need for NHIF to actually be accountable. Despite all these challenges, we are seeing that the government is proposing to increase the deductions for NHIF to 2.75% of the gross. So without accountability, without mechanisms that will ensure benefits for the Kenyans, we as doctors are rejecting these proposals in total.
Muungano huu pia umedokeza kuwa hali ya afya katika kaunti mbalimbali imekuwa ikidorora hata baada ya kuahidiwa kuwa Wizara ya Afya katika kaunti itapewa kipaumbele katika manifesto ya uchaguzi wa mwaka jana, na kufikia sasa hawana imani na serikali za kaunti.
We have noted with a clear concern there's this declining state of healthcare in the counties. It's now over 8 months since we did the August 2022 elections. We had hopes in the county governors. We had hopes with the government that they will be changed based on the promises that they gave in the manifesto. But on the opposite, we have seen a much frustration.
Kwa sasa muungano huu umewataka wahudumu wa afya kujadiliana na viongozi wa kaunti, na iwapo serikali haitawajibika mapema, huenda chama hiki pia kikaitisha migomo ya kulalamikia hali ya afya katika kaunti mbalimbali.
We have Machakos County, which have given a notice of 7 days and we will be demonstrating next week. And after that, the other week, they'll be going on strike. This is because the county government of Machakos has failed to honor agreements with the healthcare workers in that particular county.
Wairimu Kimani, Look Up TV.
Doctors power!